Niache mpumbavu huyo hapa. Huyu mjinga sana huyo mtoto.
Hatuishi hivyo Mama P.
Niache
Muache bwana, muache. Muache, muache, muache.
Mpumbavu huyu. Unamtetea tetea nini? Hebu niache nimpige mimi.
Mama P. Watu hatuishi hivyo. Ndio, ni sawa, huyu ni mtoto. Hata kama kakosea, lakini ukimuumiza huyu, si gharama itakuwa ya kwako tena kumpeleka hospitalini. Na serikali pia haiwezi kukuelewa ndugu yangu. Utaenda ukafungwe bure utakapomuumiza ndugu yangu. Huyu ni mtoto, muache. Anakosa gani sasa?
Yaani ajitambue hata kidogo. Umri aliokuwa nao huo wa kuto kujitambua, huo umri aliokuwa nao kila saa anakuwa anaelekezwa. Hivi umri aliokuwa nao huo nimwachie mboga aiunguze? Hivi anaiunguza mboga huyo ana akili kweli kichwani huyo?
Ndio, nimeshakuelewa, nishakuelewa. Lakini wewe una mtoto wa kike ndugu yangu. Yule mtoto ana kazi gani wa kike mpaka unampa mtoto wa kiume mboga? Alafu ukakosea unamfukuza na ligongo, unataka umuumize eh? Hebu achana na hayo mambo ndugu yangu. Acha hayo mambo.
Atazoea huyu. Inamaanisha huyu umri aliokuwa nao kila siku, yaani kila siku tu mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, mtoto wa kiume. Nipishe mimi hapa.
Mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo ananitesa. Mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo ananitesa.
Unajua jana kuna kitu kimenishangaza sana. Nimefika uwanjani lakini wewe sijakukuta. Na ikiwa ulikuwa umepangwa kwenye top 11, yani wachezaji wa mwanzo kabisa. Kwa nini haukuja rafiki yangu?
Jana kweli sijaja kwenye mechi. Ila mwanangu kuna mshangazi niliupata.
Mshangazi?
Wewe huu mshangazi mwanangu umenitunuku. Si ulisema nikalale nao. Alafu ukiangalia mfukoni na 20,000. Kwa mimi nikawa sina budi, itabidi mimi niende tu. Mwanangu huwezi kuamini, tulikesha. Kurudi mwanangu asubuhi, bi mkubwa akagomba kinoma yani.
Chunga aisee, kuna magonjwa. Alafu rafiki yangu, unajua umri wako ni mdogo sana. Yaani umri wetu mimi na wewe ni vijana wadogo sana. Kuna ndoto, kuna familia zetu. Leo na kesho umepata magonjwa. Hasara kwa familia yako, kwa wewe mwenyewe, pia kwenye taifa. Haya, unataka uje kuwa baba. Wanako watajifunza nini kupitia historia yako uliyoacha nyuma? Badilika mwanangu, sio maisha hayo.
Magonjwa mwanangu yapo sawa, sikatai. Ila sasa mwanangu, kwa ule mshangazi we acha, hata kama ukiuona hata wewe wasema jamaa kapata chombo. Sema nini mwanangu? Sijua saa 7 hii atakuwa bi mkubwa akaniwekea msosi mwanangu, bongi la msosi. Acha mimi niende nikale.
Hapo kwa nikupiga msosi. Twende tukale bana, kwa sababu mwenyewe na nenge vibaya mno. Sijala yani nakuambia. Tukale ndugu yangu.
Babu kausha babu. Wewe umesikia mimi naenda kula, ndio nataka twende wote nyumbani kwetu. Kale kwa mama yako babu.
Kwa mwanangu ananikataa. Yaani tangu mamangu afariki kila mtu ananikataa. Ona sasa. Hadi rafiki yangu ananikataa. Laiti mamangu angekuwa hai na mimi muda kama huu wa saa 7 ningekuwa naenda na mimi kutegemea kwa nakuta chakula mamangu amenikia nikala. Ila sasa hivi imekuwa inapita siku nzima sijala, ama mlo mmoja tu, yani lakaa moja kwa siku, ama nisipate kabisa. Mama,
Huyo rafiki yako sio mwana, ni mwana Hamisi. Anashindwa kukusaidia wewe kwenda kula. Chagua marafiki, na ukichagua marafiki, chagua marafiki sahihi. Huyu rafiki yako ni snitch. Kuwa makini.
Kijana, angalia marafiki sahihi wa kuwa nao ambao mtakaosaidiana kwenye shida na raha.
Sasa kila mtu mimi ananikataa, yaani si marafiki, si mama wa kambo pia naye ananikataa.
Rafiki yako sio mwema, yaani huyo ni msengenyaji. Huyo unaweza ukakaa naye ukapiga stori, alafu ukinyanyuka ukaondoka, Yeye anakusengenya kwa wenzie, anakusema. Acha marafiki wasengenyaji, tafuta marafiki sahihi. Na sisi tumekuahidi tutakusaidia kwenye kila jambo. Ila sisi binafsi hatuwezi kumkamata mtu, kumpiga roba wala kumtia makofi au kumvuta shati, maana mikono yetu haina nguvu, sisi ni upepo. Tutakusaidia kwenye vingine, labda kwa maono, njozi na ndoto. Chochote kitakachotokea kibaya tutakwambia. Ila kuna mtu anaweza kukusaidia ambaye pia na yeye ni binadamu kama wewe, ila ana nguvu za kishirikina. Unamkumbuka yule mzee uliopishana naye na akakwambia anaona marehemu unaongozana nao? Mtafute yule mzee, anaweza kukusaidia, maana yule ana nguvu za kishirikina na ana nguvu zingine za ziada. Yule ni msaada kwako. Ukienda kwa kumuomba msaada atakusaidia, lakini ukienda kwa ubaya atakufanyia ubaya. Yaani utakavyokuja yeye ndivyo atakavyokupokea. Kuwa makini, nenda kistaarabu. Tuondoke.
Kwa hiyo kumbe nikimtafuta huyu mzee anaweza kanisaidia, atanisaidia kuepukana na haya matatizo, shida na manyanyaso. Nina haja ya kumtafuta tena, sitochukua muda, inabidi niende sasa hivi.
Mama, nisikie nilipo, moyo wangu umejaa majeraha, nataka kusikia sauti yako tena.
Mzee wangu, mimi nimekuja tena baada ya ile siku kukutana na wewe pale barabarani na ukaniambia kuna matatizo. Ni kweli na matatizo. Tena nikisema kuwa na matatizo, nina matatizo chungu mzima, na matatizo ambayo hayaelezeki, matatizo ambayo hawezi akawa nayo mtu yoyote yule. Mimi nyumbani napoishi, naishi na mama wa kambo. Yaani mamangu mimi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amefariki. Baada ya mamangu kufariki, babangu alioa mwanamke ndani ya siku 40 ambazo hata msiba wa mamangu haukuisha. Mama wa kambo ananitesa, anaishi na mimi kama mnyama. Nadhani hata mnyama huwezi ukaishi naye hivi anavyoishi naye mimi. Ananitesa sana, na hayo ndo matatizo yangu.
Ni kweli una matatizo, tena matatizo makubwa sana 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 kwenye familia yako, japo siku ile ulinikaidi pale nilivyokuambia kuwa na matatizo, na yote haya yanasababisha ni mama yako wa kambo, na mama yako wa kambo ni mshirikina. Tena ushirikina huu anasaidiwa na mama yake anayekaa Bagamoyo. Na usichokijua, hata baba yako ile akili yake sio ya kwake, amerogwa. Na ipo sababu ya mama yako kufanya hivi, nyinyi hamjui.
Sababu gani? Anataka kuniua ama anataka kumuua babangu? Anataka nini hapo?
Anachotaka kutoka kwenu ni zile mali za babako mzazi. Anafanya kila aina vibweka ili aweze kuwashinda kwenye vita hii. Ila mimi nipo. Hayo mimi ndo mambo yangu, niachie mimi.
Sasa mali kweli ni za kumuua mtu?
Mali ambazo tutakufa tutaziacha.
Pole sana kijana wangu. Pole sana. Kama nilivyokuambia, fanya ibada, muombe Mungu.
Sawa mzee wangu. Yaani kama utanisaidia kwa hilo itakuwa ni vizuri sana. Nitashukuru. Asante.
We kijana, nimekuja kukupa onyo na hili ni onyo tu. Kama ushaona transformer ina shoti, basi hii ndio babu kubwa. Sasa nakwambia hivi, kama utanifuatilia nitakupoteza. Ukisubutu kumsaidia yule kijana, nitakuua umesimama.
Bibi, katika mchezo unaenda kufanya, huu ni mchezo hatari sana. Uweze kukumbatia mbuyu. Mimi ni mbuyu bibi, nitakupoteza. Watishie hawa wengine, sio mimi.
Mimi ni mzee wa 45 wa hizo hizo. Sasa jaribu uone.
Bibi, hiyo mikwala tu. Hiyo mikwala, tukutane uwanjani kwenye 4 kwa 4, 5 kwa 5, 6 kwa 6.
Nitakukata kichwa, alafu nitafanya kitu ambayo dunia haijatokea hata siku moja. Wewe ni mtoto mdogo tu hapa kwenye kiganja changu ujai. Sasa jaribu.
Chezea wengine, sio mimi. Mbavu.
Mchumba, kwa kweli leo nimeenjoy sana, sio siri. Kwani penzi la leo lilikuwa tamu sana kupita maelezo. Na natamani siku moja naye penzi ulionipa kama leo lirudiwe. Kwani sikutegemea kabisa kwamba itakuwa hivi. Na nitapanga siku moja nikupeleke Mlimani City ukale pizza, ukale burger. Of course, ufurahie maisha duniani.
Oh, sawa. Hata hivyo leo ilikuwa mwanzo tu bado penzi, usiwaze sana. Hata hivyo kuhusu mtoa out mimi nipo sana tu. Ukinihitaji namba yangu ni ile ile.
Usijali, mimi ndo Uchebe. Mtu maarufu sana mtaani, mtaa kote wananijua mimi. Na ndevu hii sio mapambo, hii ni pesa. Kwa hiyo usijali wala.
Sawa mpenzi.
Sawa mpenzi.
Sawa mpenzi, naomba niende.
Usijali.
Nakupenda.
Okay.
Mungu wangu. Nimechelewa kurudi usiku wa manane. Sijui nitamwambiaje mama na baba alivyo mkali. Mungu, nisimamie katika hili.
Haya, saa hizi saa 7 unatoka wapi mtoto mdogo mno?
Mama, si unajua tunajiandaa na mitihani. Hivyo basi mwalimu alituambia tubaki na masomo ya jioni mama.
Ndio usiku wa manane kama huu?
Ilikuwa ni dharura. Na baada ya kumaliza masomo ya jioni tulipotoka tu prepo mama, ndipo nilipopanda basi kwa ajili ya usafiri wa nyumbani. Njiani foleni mama, foleni ndio imenichelewesha mama. Nisamehe.
Utakuja kuniua usiku wa manane kama huu, mtoto anatakiwa awe nyumbani amelala. Wewe saizi unazurura barabarani. Na haya, pole mwanangu. Naomba uende ndani ukapumzike. Chakula nishakuandalia. Wewe ukapumzike kipenzi changu, ushachelewa.
Sawa.
Pole mama, eh. Ndio ukubwa huo ndio masomo. Hivi hawa walimu wana akili kweli? Mtoto wa kike mpaka saa hizi saa 7 wanamfanya anazurura barabarani. Hivi hawajitambui? Hivi nikimkuta tatizo mwanangu atakuja kunielezea kitu mimi nikawaelewa?
Yaani huyu mtoto, yaani kutoka kidogo tu nyumba yote chafu, vyombo kaviacha hapa nje hajakosha. Hivi ananichukuliaje? Aha, kumbe anijui eh? Sasa subiri nikamuoneshe, atanikoma leo pumbavu zake.
We mpumbavu. Yaani mimi muda wote nakutafuta kumbe umekaa huko. Eh? Sina kuongelesha inamaanisha unisikie au? Yaani mimi nakuongelesha unaendelea kufanya upumbavu wako, si ndio? Nenda kaoshe vyombo kule mpuzi wewe, una kazi ya kukaa kaa, una swali wa kuswali utakuwa wewe. Nakuuliza wa kuswali utakuwa wewe. Mwambie vyombo utaviosha mshenzi.
Ee Mwenyezi Mungu, msamehe mamangu, kwani hajui alitendalo. Mimi nimeshamsamehe duniani mpaka ahera. Atabadilika tu Mungu, ipo siku atatambua uwepo wako. Ngoja nikaoshe vyombo kama anavyotaka yeye.
E mama, nisikie nilipo, moyo wangu umejaa majeraha. Nataka kusikia sauti yako tena, hata kama ni ndotoni mama. Mama uko wapi? Naumia moyoni, kila siku machozi yananitoka kimoyo moyo.